Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ya rab. Allahumma zidna ilma wa tuqa wa rushda ya rabbal alamin. Waj'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ama baad, alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuifasiri surati Dhuha na tumeimaliza jana, na leo inshallah tunaanza sura mpya, sura inayofuatia surati Sharh au wengine wanaita surati Inshirah, surati Sharh au Surat Al Inshirah. Surati Sharh nayo ni a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Aya zake ni nane. Aya zake ni nane na kushuka kwake imeshuka mara tu baada ya kushuka wadhuha. Ile ilikuwa ni ya 11 kushuka wadhuha, na hii ni ya 12 kushuka. Imeshuka kabla dhuha, baada ya dhuha, lakini kabla ya surat al-Asr, kabla ya surat al-Asr. Na aya hizo poshuka, taban ukitazama maudhu zake zenye kuzungumza katika aya hizi ni sura ambayo haina tofauti kubwa na surati Dhuha. Yale maudhui yanayozungumzwa humu ndani, maudhui yake ukitazama tunaona kama kwamba ni kuendelea tu kwa Dhuha, kukamilisha Dhuha. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam aliposhuka katika aya hizi, warafa'na laka dhikrak, na tumeinua utajo wako kwa kunyanyulia utajo wako. Hapa na Jibril alipokuwa anamsomea Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza nini kusudio la warafa'na laka dhikrak. Jambo hili linamhusu yeye mwenyewe, laka warafa'na, na tumekuinulia, laka kwa ajili yako, dhikraka, utajo wako. Dhikri tukutajo wote ule lakini dhikraka, warafa'na dhikraka laka, maana kuna mambo hayo shote tazama mambo kadha hapa. Tumeinua juu, tumenini, tumekunyanyulia kule kutajwa kwako, dhikraka, na hii yote kwa maslaha yako, laka. Nataka tukupe utukufu baina ya viumbe ili wewe top juu kabisa. Hakuna kiumbe yote anaweza kumfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sababu kama Mwenyezi Mungu kamchagua yeye awe ndio kubeba jukumu kubwa ili la kufikisha ujumbe wa Uislamu na kubeba Qur'ani kuifikisha kwa watu wote mpaka siku ya Kiyama, akiwa ni mtume wa mwisho, akhir umma katika ulimwengu huu. Alipomuuliza Jibril nini kusudio la warafa'na laka dhikrak, bila shaka Jibril anabidi amuulize mwenye Allah, na Allah akasema qala Allahu, maana yake warafa'na laka dhikrak, yani tumekuinulia, tumekunyanyulia utaji wako. Manake idha dhukirtu dhukirta ma'i, idha dhukirtu, nikitajwa mimi, dhukirta, na wewe utatajwa, mai, pamoja na mimi katika jina langu. Nikitajwa mimi na wewe utatajwa pamoja na mimi. Tabania ina haihusiani na ushirikina, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, bali ni mwenyewe Mwenyezi Mungu kuinua utajo wake. Ninapotajwa mimi basi na wewe utafuatilia. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Na mtu yote anayetaka kuingia katika Uislamu lazima aseme hivi. Utaji wake anayetaka kuingia katika dini hii, qul la ilaha illa Allah, nakiri na kwa imani yangu na unyenyekevu wangu na ninashuhudia kwamba la ilaha illa Allah, hakuna mwenye Mungu anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah, na nakiri wa anna au ashhadu anna, nashuhudia kwamba Muhammadan, Muhammad ni Rasulullah, ni mtume wake, mjumbe wake alimtuma kwa kufikisha ujumbe wake. Kwa hivyo tukitazama la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, tunaisikia katika adhan, alafu ikifuatia na iqama yake. Hebu niambie, mara ngapi tunasikia adhan? Hapo ulipo wewe unasikia mara tano, ulipo wewe hapo unasikia mara tano, na alipo katika mji si mbali na wewe anasikia baada yako wewe kwa dakika 5, wengine dakika 10, wengine baada ya robo saa, wengine baada ya nusu saa, wengine baada ya saa, wengine baada ya masaa 3, wengine baada ya masaa 4. Yani kila sekunde wewe sasa hivi unamsikia ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Baada ya muda sasa wengine sasa wanakimu, sisi tushasali hapa, wengine ndio kwanza wanaadhini, wengine sasa wanakimu, wengine baada ya dakika 10 kuadhini, wengine baada ya saa, wengine kabla masaa 2 wameshasali. Ukenda mashariki ya ardhi yetu hii, elekea upande wapi? Upande wa upande unapoelekea Australia na China na India. Sasa hivi sana nusu tofauti na sisi, baina hapa na India saa nusu, saa mawili na nusu, mawili na nusu. Ukienda Australia kuna masaa zaidi, na New Zealand na Fiji, sio Island na visiwa vilikuwa baada ya New Zealand. Kila ukienda zaidi masaa yanazidi, na kila pahala inaingia wakati wake. Hapa kwetu sisi alfajiri tumesali, wenzetu wengine wanasali dhuhuri, wengine wanasali ndio kwanza wamesali isha kabla kidogo, wengine wanasali karibu na nini, wanakurubia kusali, wanasali dhuha sasa hivi, wanamtaja Mwenyezi Mungu katika sala zao za sunna. Kwa hivyo la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Tunamsikia katika adhan, tunamsikia katika iqama, tunamsikia na tunataja sisi katika salawatu khamsa, sala zote tano na sala zetu za sunna, na tunasoma katika sala zetu salatu Ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hapa utaji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unainuliwa. Mwenyezi Mungu ameamrisha hili kwa kupitia njia mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyefundisha nini tuseme katika sala, aliyefundisha namna gani vya kuadhini, aliyetufundisha kila kitu kuhusu utaji wa Mwenyezi Mungu na kuinua utaji wake. Rafa'na, tumeinua, laka, kwa ajili yako. Sababu utaji wa Mwenyezi Mungu uko juu sana, juu si kwa pahala, juu ya kila utajo. Juu bi maana nini? Utajo uliokuwa juu kabisa mbele ya ukitaja chochote basi Mwenyezi Mungu ana adhamatihi, utukufu wake. Na ili ukimtaja Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo inabidi lazima umuinue juu. Ndio kwa maana imekuja rafa'na laka, sio nazalna laka, tumekushushia, tumekuinua ili utaji wako uwe juu. Maana rafa kuinua juu, na maana kwamba kukitukuza kitu Tumeutukuza utaji wako kwa kuwa unatajwa pamoja na mimi. Hivi ndivyo alosema Mwenyezi Mungu kumwambia Jibril amweleze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa rafa'na laka dhikrak, hiyo maana yake. Kwa hivyo ikiwa katika sala Ibrahimia, katika khutbati nikah, pana ndoa, kwanza pana salia Mtume, au sio? Wakati wote ule ambapo nini, katika kila jambo watu wanaanza kama sisi tumeanza darsa, tumemtaja Mwenyezi Mungu, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwa hivyo darsa zote, muhadhara zote zenye kutolewa, kwanza inatangulizwa kumtaja Mwenyezi Mungu na kuinua utaji wake, halafu inafuatia inaambatanishwa na nini? Na kumtaja Mtume Muhammad na kumsalia. Isitoshe, Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Ahzab ametuonesha utukufu wa utaji wake, akasema ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Huku ndo pia kunuka rafa'na laka dhikrak, tumeinua utaji wako kwamba mimi mwenyewe nakutaja ya Muhammad. Inna Allaha, na nimeamrisha malaika wangu wote wakutaje, wa malaikatahu wote yusalluna ala nabii. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Huku ndo kuinuliwa, rafa'na laka dhikrak, kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe anataja kwa njia yake mwenyewe, malaika wanamtaja na kumsalia mtume kwa njia zao, na akasema akaamrisha amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kama kweli mlioamini, sallu alayhi wasallimu taslima. Huku ndo unapata maana rafa'na laka dhikrak, tumeinua utaji wako. Kwa hivyo akafahamu kusudio rafa'na. Na inapoambiwa ya ahla alkitabu ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum an la na'budu illa Allah, enyi wenye vitabu njoni. Ta'alu yani njoni, lakini ta'alu bimaana inukeni juu, mfikie stage ya juu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kumwabudu kama ipasavyo, kumwabudu ni hali ya juu kabisa, na vyote vilivyobakia hivyo ibada zote viko chini tu, vyote viko chini mpaka wamwabudu Mwenyezi Mungu kama apendavyo mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala kuabudiwa. Hapo inakuwa taala, manake pandeni juu. Hiyo rafa hiyo, warafa'na laka dhikra. Kwa hivyo tukizungumza masala ya sura hii, sura Sharh au kwa maana nyingine sura Inshirah, kama walivyosema ibara ni tatimat li surati Dhuha, kama ukamilisho tu wa surati Dhuha. Na taban kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kutajwa katika sura hii na kuambiwa yale yaliyoambiwa katika sura hii na pamoja na surati Dhuha ni kuinua jambo lake, rafu shanu, na kutaja dhikru, kumuinua dhikri yake, na kutaja ni'amullah alayhi, neema chungu zima za Allah juu yake, neema chungu zima juu yake. Na kama walivyosema wengi katika maulama, akiwa mstari wa mbele Khalifatul Muslimin, Khalifatul Mu'minin, Amir Mu'minin Umar ibn Abdul Aziz, khalifa wa tano katika maadilifu, Khulafa Rashidun, anasema yeye sura hii, Umar ibn Abdul Aziz anasema kana yaqulu alam nashrah min surati Dhuha. Hii kutokana na surati Dhuha, hasa ilikuwa imeshuka 12 ile 11 imeshuka tu mara tu baada yake. Akasema hili ni kama inatoka kutokana na hii Dhuha, min surati Dhuha. Lidhalika huyo Umar bin Abdul Aziz akisema ni min surati Dhuha, najua kwamba ni sura pekee hii surati Dhuha na hii surati Inshirah au surati Sharh, kila moja inasimama peke yake, lakini yeye alikuwa akifanya kama kwamba ni sura moja inakamilisha surati Dhuha. Walidhalika kana yaqra'u bihima fi rak'atin wahida, alikuwa akisoma zote mbili katika rak'a moja. Na si yeye na wengine katika maulama wanasema. Kwa nini kasema hivyo kwamba ni sehemu ni ukamilisho wa surati Dhuha? Kwa sababu wanasema min shiddati talahum. Atalahum, tunasema neno hili talahum, asili ya neno laham nyama, sio atalahum, kule kuingiliana katika maudhui yake kama kwamba ni nyama moja, kitu kimoja. Hata katika vita walikuwa wakizungumza neno talahum, bimaana wameingiliana, yani makundi mawili ya vita, kila mmoja yuko chini ya mwenziwe, miili inagusana, huyu kampiga mgongo huyu, huyu kapigana, panga zinacheza zinapigwa, ile inaitwa shida talahum. Hapa tukija maudhui ya talahum, wanavyosema kwamba sura hizi mbili min shiddati talahum, kuingiana na kwa maudhui yake ni moja, hata watu wengine wakifikiria kama ni ukamilisho wa sura ile. Neno talahum, labda tutoke nje ya maelezo yetu ya surati Sharh, kwamba katika kwenda kuteka Maka, Wamechaguliwa vikosi kina Khalid bin Walid na wengineo. Mmoja katika vikosi vile alikuwa jamadari wake, kiongozi wake alikuwa anaitwa Saad ibn Ubada. Huyu ni chief mkubwa wa kabila al-Khazraj, na hadhi yake na heshima yake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndio sababu watu wa Khazraj kuingia katika Uislamu, na katika watu waliohudhuria Aqaba nini bai'a, kufungamana na Mtume pale alipokwenda Mina kabla hajahajiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaudhiwa na kupigwa kidogo, akaumizwa sasa na Makureshi katika njia nini kufungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hijra hapa. Kwa hivyo limemkaa lile moyoni, akawekwa yeye ndio kiongozi. Leo nakwenda kulipa kisasi, leo atakiona chao leo. Ikamtoka kauli mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, au kumwambia Abu Sufyan inasemekana, akasema al-yawmu yawmul malhama, leo siku ya kupambana, mapambano makali leo, nyama kwa nyama, mili itakutana leo, tuoneshe, tulipe kisasi ya mateso waliokuwa wametutesa Waislamu na magari walioteswa. Al-yawmu yawmul malhama, al-yawma tustahallu al-hurma, al-yawma tustahallu al-hurma, leo kutahalalishwa kilichokuwa haramu. Kumua mwenzio haramu, lakini leo halali kumua adui yako kafiri. Bali Mtume sasa akaambia la, bali al-yawm yawmul marhama, siku ya rehma leo. Al-yawm yawmul marhama, tazama malhama lam ukitoa kati ya re, al-yawm yawmul marhama, al-yawm tuadhamu al-Kaaba, naadhimisha al-Kaaba kwa kusafisha safisha na kuvunja vunja masanamu yote yalikuwa ndani yalikuwa yakiabudiwa. Wakasema kwa sababu huyu mtu ana hadhi yake katika Uislamu, huyu mtu katika na dor kubwa katika nini Uislamu na katika kuwasilimisha watu katika kabila lake, chief wa kabila al-Khazraj. Alipomuzulu akaona huyu mtu ana mori, huyu mtu hamia, isije kamjia hamia jahiliya, mori ikapanda akafanya zaidi kuliko vile inavyotakikana. Maka tunajua kwamba umeingia kote kwa usalama, wamesalimu amri. Walioingia nyumbani kwake, alioingia katika nyumba ya Abu Sufyan, alioingia katika Beit al-Haram, alioingia Kaaba ndani, katika halali hataguswa. Sisi tunakuja kusafisha ushirikina uliokuwemo ndani ya eneo hili tukufu na kuvunja vunja masanamu yote. Ikawa hapaja kutokezea ila kundi moja tu lilikuwa likiongozwa Khalid Walid, ndio walipopigana, na vita wenyewe havijachukua muda, lakini imetekwa kwa salama ukisema kwa ujumla. Lakini huyu bwana akauzuliwa, Mtume sasa akamwondoa, lakini kamweka Qila ndugu yake, Waqila mwanawe Qais bin Saad ibn Ubada, alioshika ujamadari badala ya babake. Kwa hivyo hajakasirika sana. Na masala ya kwamba zile kwamba hizi sura mbili ziko pamoja sana, maudhu zake ni maudhu moja. Sura hii imetaja neema tatu, imetaja neema tatu. Neema ya kwanza dhikru ni'ami thalatha al-kubra, asharh sharh as-sadr li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kule kupanuliwa na kukunjuliwa kifua chake. Tamani itakuja katika kuelezea aya baadaye. Kule sharh as-sadr li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hii ni maudhu ya mwanzo. Maudhu ya pili wad'a al-wizr, wada'na anka wizrak, ambayo imetajwa hapa na tumekunini, tumekuondoshea mzigo wako, tutaelezea baadaye. Alafu la pili, warafa'na laka dhikrak, rafu dhikri rasul sallallahu alaihi wasallam, kutajwa utajo wake. Jua kwamba sura ni fupi, lakini ametaja mambo matatu haya muhimu sana. Jambo jingine katika sura hii, maudhui yake iliyotajwa ni kumbashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam bitaisir, mambo yatakuwa mepesi, na walwa'd bitafrij, itakuja faraja ya Mwenyezi Mungu. Fa inna ma'al usri yusra, kwa kutajwa mara mbili, inna ma'al usri yusra, hilo moja na jingine hilo. Na halafu pia jambo la tatu katika aliyotajwa katika sura hii maudhui zake kwamba tafarrugh lilibada, weka time, spare time kwa ajili ya ibada ya Muhammad, wacha kila kitu uingie katika ibada. Fa idha faraghta Fansab wa ila rabbika farghab. Kwa hivyo jitahid jitihada kubwa katika nini, baina ya amali yako uliopewa ya kulingania watu na ibada zako. Maanake ibada umeambiwa kwanza, halafu ndio ikaja alingania. Lakini ukilingania na ibada iendelee, sio kwamba hii basi naendelea. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla ila qalila nisfahu wa inqus minhu qalila au zid alayhi warattil qur'ana tartila. La, endelea nayo. Baadaye wakati anaendelea na sala qiyamul layl, na ilikuwa ni fardhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu ikaja amri ya pili, ya ayyuhal mudaththir qum faandhir, inuka sasa uonye watu na mkuze Mola wako, rabbaka fakabir. Ingia katika kazi sasa, lakini ibada ziendelee pale pale. Na ili kumtilia nguvu usije ukawacha, inakuja wakati mwingine inaposhuka sura ya 12 hii, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Maana ile ile fa idha faraghta fansab, wa ila rabbika, na unapo ukipata faragha basi fanya juhudi. Fansab yani ansab nini, utakutia khema, piga vigingi vile ushindilie chini, nasb yani kwa nguvu, yani nini, tia gundi miguu yako igande pamoja na ardhi ili usimame kwa muda mrefu sali. Maana yake ansab, shindilia miguu yako usimame kwa ajili ya kumwabudu ya fansab, bimaana kwamba chukua juhudi kwa ufupi. Fa idha faraghta, ushakuwa na faragha time za usiku, ingia mkabili Mola wako, ila rabbika farghab, na kwa Mola wako basi ndio nini mumshughulikie, uwe na raghba na ile hamu na zaidi ya kumwabudu Mola wako. Hii maudhui ya tatu na maudhui ambayo inafuatia nini katika maudhui. Na ukitizama kwa nini wanasema kwamba katika sura mbili hizi kuna tanasub na talahum, iko tanasub na kuingiliana sura hizi wakati kule. Ndio kwa maana Umar ibn Abdul Aziz khalifa almuslimin, khalifa almu'minin, amir almu'minin Umar ibn Abdul Aziz alikuwa akisema hadhihi min hadhihi, hii kutoka huku hii, ndio kwamba akichanganya. Ukizama soma huku mwanzo utasoma alam nashrah laka sadrak. Tayib, inanasibiana sura iliyopita nini? Wadhuha idha saja. Kule siku alam yajidka yatiman faawa. Swal wanaita takriri, swala si kama ni swala, swala ni kungojea jawabu, useme naam, kweli, yes, kukufanyia mimi hivi, sijakupa mimi hivi, na kukumbusha tu ukubali mwenyewe kama kitu nimekufanyia. Yani sio kwamba nauliza sijui, lakini nauliza kutaka nini uhakika kutoka kwako, useme naam kweli. Alam yajidka yatiman faawa wajadaka dhalan fahada wajadaka ailan faaghna alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Unaona magani yanavyoingiliana hapo, Alam yajidka yatiman, alam alam, alam fi'l madhi, suala, lakini suala ya kwamba nini, kutaka jawabu kwa kweli itoke mwenyewe. Alam yajidka yatiman faawa wajadaka dhalan faawa. Kwa hiyo unaposoma alam yajidka yatiman faawa alam nashrah laka sadrak, sio sawa eh? Alafu wawajadaka dhalan fahada wawadhana anka wizrak. Kwanza alam alam, alafu ikafuatia na nyingine alam yajidka yajidka yatima faawa alam wadha'aka, haitaki tena alam alam alam, inatosha. Alam ya mwanzo inapiga mpaka huku, na ikija lam ina ghairi inafanya iqlab, inabadilisha kutoka fi'il madhi ila mudhari. Alam yajidka yani wajadaka, fi'il madhi wajadaka, wajadaka yatima faawak. Alam yajidka, na dalili alam yajidka yatima faawa wawajadaka dhalan wawajadaka ailan, yani fi'il madhi, lam imegeuza madhi ila mudhari. Kadhalika hapa alam nashrah, nashrah mudhari kwa sababu iko lam. Alam nashrah laka sadrak, alam nadha anka wizrak, lakini haijaja alam tena, wawadhana imekuja fi'il madhi. Kwa hivyo mfumo mmoja, maendeleo ya kutaja yale yanayofanywa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wa wada'na anka wizrak, hii badala nini? Wajadaka dhalan fahada. Kwa sababu tumekuta yatima, tumekupatia pahala makazi kwa starehe. Tumekuta katika dhiki, lam nashrah, tukapanua kifua chako kujulia uweze kubeba mazito yanayokungojea. Wajadaka dhalan fahada, tumekuona umepotea unaitafuta haki. Wa wada'na anka wizrak, tukakuteremshia mzigo uliokuwa mzito kwako. Unajua si maskhara, si maskhara mzigo wa mtume alioubeba kuitafuta haki. Hii ndo dhal, sio ya kufuru ya ushirikina, kuabudu masanamu na kwenda kugusagusa masanamu abadan. Dhana kwamba naitafuta haki, naitafuta vipi ni maabudu Mwenyezi Mungu, vipi ni sali, vipi ni mtukuze, vipi ni maabudu, vipi ni nyenyekee, namna gani maamrisho yake, nini halali, nini haramu. Haya yote yanakuja kushushua katika Qur'ani yote, miaka 23. Dhali yake la fahada, akamshushia Qur'ani nzima ilikuwa ikishuka kidogo kidogo mpaka miaka 23 fahada. Hapo tena aliposhushua Qur'ani toka Iqra, na baada ya kujua kwamba sasa haya ya ayyuhal mudaththir qum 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 anzir, inuka fanya kazi. Akasema sasa kweli kazi moto, kazi nzito inamsubiri miaka 23 na wahi unashuka, na mpaka aliposhuka baada ya miezi akafariki, kaondoka duniani. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Kwa hivyo tukitizama wadhana anka wizrak, tukakutua mzigo uliokuwa mzito, dhiq alikuwa nayo. Hebu niambie, anafika mtu miaka 40 na yupo katika hali miaka 40, tujue kwamba nini ni umri ambao mtu anakuwa amekamilika, kishapitia ujana wake, kishapitia mchezo wake, akifika 40 kishakuwa, ikiwa wewe hujui mwenyewe, labda hujui, umepotea, lakini 40 ule upevu wa kutosha. Sijui tanasubu ilikuwa kwa baina nini, maana miaka yote walikuwa wakipeleka katika spacecraft hizi mamakuk na rocket zikienda zikapaa huko juu katika space, walikuwa wanaweka watu wa miaka 40, 39, 40. Ni umri ambao mtu kishapea kishakamilika, bado ana nguvu zake. Akipindukia pale anaanza kuanza step ya mwanzo wa uzeeni, step ya mwanzo wa uzeeni. Wallahi, kama mtu anataka kujua hikma 40 aende akasome wabalagha nini katika sura nini, katika surati Al-Ahqaf, hata idha balagha ashuddahu, amefikia ujana wake miaka 18, 20, 25, 30, 35. Idha balagha ashuddahu, miaka 10 hiyo inakuja mpaka anapofika 40. Wa balagha 40 sanatan, akafikia miaka 40. Ikiwa akili yako kupevuka na ukarudi kwa muda wako, basi jitayarishe na moto. Wa balagha 40 sanatan qala, hii nasaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Nasaha nafikia aya 15 katika sura Ahqaf. Wa balagha 40 sanatan, akifika miaka 40 ishakuwa na jukumu, na kila aliyefika miaka 40 ajue jukumu hili analo, na alijua kuanzia leo, iko hajalijua. Kwa hii amri ya Mwenyezi Mungu, hata idha balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati. Ushakuwa na dhuria sasa, na unataka salaha ya watoto wako, muombe Mwenyezi Mungu, wa aslih li fi dhurriyyati, na makosa niliyofanya, inni tubtu ilaika, nimetubu kwako na nakiri kuanzia umri wa 40 na kwenda mbele, wa inni minal muslimin. Ni jukumu, au sio bwana? Jukumu letu kila anayefika miaka 40 aanze kusoma, kama anaweza kusoma mara ngapi kila siku na asome aya 15 Sura Ahqaf, nafikiri aya 15 nafikiri. Kwa hivyo hii ni dua Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba watu hawa akifanya nini, ulaika nataqabbal minhum, nataqabbal kwao. Ukitaka kujua kwamba kabuli inakuja katika sura hii, basi unaposoma wewe unajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatakabal. Labda tupitie na zile aya zilizo karibu yake bora. Anasema sura hii, katika hii dua hii ukiomba Sura Muhammad sio au Sura Ahqaf tumesema Sura Ahqaf Sura Ahqaf Aya 15, wasaina linsana biwalidayhi, inaanza tumemusia Mwenyezi Mungu wasia yake kutoka kwake mwenyewe. Wasaina linsana biwalidaini ihsana, tumemusia wafanyie wema wazee wake. Hamalatu ummuhu kurha, anakujulisha ihsani ya wazee kwanza kabla wewe mwenyewe hujafika miaka 40, namna gani mamake alivyombeba kwa tabu na shida na kumtua na hamalatu kurha, alafu akasema wa wada'athu kurha, na kamzaa kwa tabu na shida, hata wa hamluhu wa fisalu. Hapa inatoka amri ya sheria kwa nini kukatishwa ziwa ni baada ikifika baina kuzaliwa na miaka miwili, 30 shahra, 30 shahra, hata idha balagha shudda, ndio hapo tuliposoma alipofikia ujana wake wa nguvu, wa balagha 40 sana, akifika miaka 40, qala, aseme maneno haya, rabbi auzi'ni, ewe Mola nipe nijalie, asema nini? Anaambia Mungu, sema Mola wangu mlezi niwezeshe, auzi'ni an ashkura ni'matak, nishukuru neema yako lati an'amta alayya, ulionineemesha, wala walidayya, na wazee wangu wawili, wa an amala salihan tardah. Tutamaliza inshallah aya hizi, alafu tutaendelea na surati Sharh kesho pale tupofika inshallah. Wa bihadha naktafi wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.